Nyuma, we shoot them. Twende chini, we shoot them. Twende juu. Washu. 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 Halo.
3, 4. Chadema, Chadema. Ndugu zangu wana wa Tunduma, kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka, na niombe itifaki nisizifate sana kwa sababu muda umekimbia sana, lakini natambua uwepo wa viongozi wangu wa mkoa, jimbo, kata, matawi pamoja na misingi, na ndugu zangu wote ambao mnatusikiliza. Ndugu zangu wana wa Tunduma, leo ni mkutano wa mwisho wa kufunga kampeni kwenye mji wa Tunduma. Tumefanya mikutano katika maeneo mbalimbali, tumewahabarisha, tumezungumza na nyinyi wananchi, na tumewaambia ni kwamba kila mmoja wetu tarehe 27 mwezi huu akaweze, kila mmoja wetu tarehe 27 ambayo ni siku ya kesho, aachane na shughuli zote anazozifanya kila siku, akatumia haki yake ya msingi ya kupiga kura kumchagua mwenyekiti. Wachagueni wajumbe, kamchagueni mwenyekiti wa mtaa, lakini pia kawachagueni wajumbe mchanganyiko. Ndugu zangu wana wa Tunduma, tumerudi tena kwenu, tumewaletea majembe. Leo wagombea wetu wote ambao tumewaletea kwenye mitaa, tumewapima, tumewaangalia wanafaa, wanahitaji kuongoza jamii ya mji wa Tunduma. Na mkiangalia wagombea wetu, mkiwatazama wagombea wa CCM, wanatofautiana sana sana. Wagombea wetu wana majukumu ya kujikimu. Wagombea wetu ni watu ambao wana heshima, wana adabu, wanawapenda watu. Watu naombeni sana ndugu zangu wana Tunduma, kila mmoja akiondoka hapa leo akalale salama, amke salama, ili kesho ikishafika ni kwenda kupiga kura. Wako watu wengine wanasema wamekata tamaa, wanasema Chama cha Mapinduzi kitaiba kura. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, kama wanafikiri kuiba kura ni kazi rahisi mwaka huu, tunaambia tukutane kwenye 18, sote tutapambana huko. Kwa hiyo nendeni kapige kura ndugu zangu wananchi. Sisi viongozi tumekubali, tumekwenda kulinda kura. Ukishapiga kura nenda kalinde kura. Ukishapiga kura nenda linda kura yako mpaka matokeo yatakapotoka. Na nimefurahi leo kuna mtu wa tume ya uchaguzi. Nimeangalia leo asubuhi wakati magari ya polisi yanapita na polisi, nikashangaa, nikafikiria siku moja nilipokuwa nimekwenda Burundi, wakati Nkurunziza anaongoza nchi, ilikuwa kama hivi. Hata nikasema Tanzania gani hii? Kwenye uchaguzi ambao tumekwenda kuwabembeleza wananchi waliokuwa wamekata tamaa kwenda kupiga kura, leo hii wanaenda kutishiwa tena na polisi wasiende kupiga kura. Ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, nyinyi ni kakamavu, nyinyi ni watu wenye nguvu. Amkeni kesho, nendeni mkapige kura, msiogope watu tunaowalipa mishahara sisi wenyewe. Nendeni kapigeni kura, kapigeni kura, lindeni kura. Yeyote anayesema kwamba hakuna kulinda kura, huyo ana matatizo, ana ajenda asili. Lakini kingine ninachojiuliza sana, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, ninajua CCM hawatuwezi hata kidogo. Chadema ni chama chenye nguvu mno, na ndio maana mmeona wameanza kuchakachua kwenye uandikishaji, wamekwenda makaburini kuandikisha marehemu, wametoka hapo hawajaridhika, wakaenda kuandikisha watoto wa miaka 14 wakawapa miaka 45. Hawakuridhika, wamekwenda kuengua wagombea wetu, kwenda kupunguza wagombea katika maeneo yetu. Hawajaridhika, jana usiku wamerudi saa 7, walikuwa Vwawa, kuanzia wasimamizi wa uchaguzi, watendaji na viongozi mbalimbali wa CCM wamekwenda kujadili kuhujumu uchaguzi wa mji wa Tunduma. Na mimi nataka niwaambieni viongozi wote ambao mmekwenda huko, wasimamizi wa uchaguzi, nyinyi mna familia zenu, mna watoto wenu, lakini pia mna ndugu zenu. Naombeni msiingie mkenge, tangazeni atakayeshinda mumtangaze, ili muendelee kuaminika na kuishi vizuri kwenye mji wa Tunduma. Ndugu zangu, uchaguzi ni haki katika dunia hii. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziko haki mbili kubwa.
Haki ya kwanza kabisa ni haki ya kuishi, na haki ya pili ni haki ya kumchagua kiongozi unayemtaka atakayekwenda kukuongoza katika maeneo yake. Kwa hizo haki mbili lazima tuzilinde. Huwezi kulinda haki ya kuishi kama huwezi kulinda haki ya kupiga kura kumchagua kiongozi unayemtaka. Na ndio maana ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanasema mtu pekee ambaye hana sifa za kuchagua kiongozi ni yule mtu ambaye hana akili timamu. Tafsiri yake ni kwamba mtu yeyote ambaye hutakwenda kupiga kura kesho unatafsirika huna akili timamu. Hilo ni jambo baya sana. Twendeni tukapige kura, tuondoe manyang'au CCM wakae pembeni, tuweze kusonga mbele. Ndugu zangu wale wa Tunduma, nimekuwa diwani wa mji wa Tunduma, nimekuwa mwenyekiti wa mji wa Tunduma, nimekuwa mbunge wa mji wa Tunduma. Ndugu zangu, nataka niwaambieni, wakati sisi tunaondoka madarakani mwaka 2020, tumeacha bajeti na tukaacha maoteo ya mwaka 2021 na 22. Tulitegemea kukusanya bilioni 16 kwa sababu vyanzo vyetu vilikuwa tayari vimeshaimarika. Magari yanayovuka haya tulikuwa tunalipisha shilingi 5,000, leo magari haya yanalipisha shilingi 15,000. Bei zimepanda za vyombo vyetu, na kama zimepanda za vyombo vyetu, hatukutegemea CCM sasa hivi wanakusanya bilioni 13. Leo barabara ya mji wa Tunduma ni vumbi tupu. Nataka niwakumbushe ndugu zangu wana Tunduma, ukikusanya bilioni 13 kwenye mji mdogo kama Tunduma huu, hakuna barabara itakayobaki ya vumbi, barabara zote zitakuwa lami. Maji watu watapata kila maeneo. Kwenye mji wa Tunduma tunakosa maji kwa sababu ya kazi ndogo sana ambayo itakao kufanyika. Jambo la kwanza litakiwa kuhakikisha kwamba umeme mkubwa unakuja kwenye mji wa Tunduma. Mnakusanya bilioni 13, mnashindwaje kuvuta umeme mkubwa kuja kusukuma mitambo ya maji Tunduma? Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kuambieni kwamba lazima tukubaliane, ni lazima tufunge mkanda sisi wanachadema, wananchi wote, wafanyakazi, wakulima, lazima tuisapoti Chadema kwa sababu ndio chama pekee kinachowazungumzia Watanzania wote. Leo wafanyakazi tunawazungumzia, watendaji wa mitaa, wajeshi wa polisi, tunazungumza kwa ajili yenu. Hata viatu vyenu mnavyovivaa tunawatetea ili mletee viatu vipya muweze kufanya kazi ya jamii. Lakini leo mnakwenda kwenye magari yenu, mnawatishia, mnapiga watu, mnashindwa kuheshimu vyama vya siasa vyote kwa pamoja, kwa sababu Chadema pamoja na CCM vyote viko sawa kabisa. Ndugu zangu, mmeona CCM, sisi mkituchagulia wenye viti hawa, mtakuwa mmerudisha heshima ya mji wa Tunduma. Leo mwenyekiti wa mtaa kwenye maeneo yetu huwezi kumtambua kwa sababu wamechaguliwa watu ambao hawana sifa. Yaani mtakiwa kibaka kwenye CCM ndio mtu mwenye sifa ya kuwa mwenyekiti wa mtaa. Mtakiwa mlevi ndio mtu mwenye sifa ya kuwa mwenyekiti wa mtaa. Sisi tumesimamisha watu ambao kwanza ni wacha Mungu, wanajali, wanaheshimu watu na wanajua namna gani wanaweza kuongoza jamii. Yaani waombe ndugu zangu, wanasema siku zote ukikuta unaongozwa na kiongozi ambaye ni mlevi kupindukia, tafsiri yake ni kwamba wananchi wa eneo hilo wanatafsirika kwamba na wao ni walevi kama huyo kiongozi. Ukiongoza na mwizi, wananchi watu wakifika katika eneo wanajua kiongozi fulani ni mwizi, anaongoza wananchi, tafsiri yake ni kwamba unatafsirika kwamba mtaa huo wananchi wote ndio tabia walizonazo. Sasa ninaomba turudishe heshima mji wa Tunduma. Tuko tayari kuwasaidia wenye viti wetu kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa kwenye mji wa Tunduma, kuhakikisha kwamba usafi unafanyika kwenye mji wa Tunduma. Leo mkizunguka maeneo mbalimbali mtakuta matakataka yanakaa wiki mbili, wiki tatu hayaondolewa katika maeneo, wananchi wanapata kipindupindu. Tunataka mambo yote yaondolewe, na bila kuchagua Chadema mtakuwa mnatonga maji kwenye kinu. Hawa CCM ambao walichaguliwa bila kupingwa, angalieni, ukifika kwenye misiba wao kazi yao vikao vyao vyote wanasubiri mtakifa, ndio wanaanza kuvutana pembeni na rambirambi za watu. Eti rambirambi imeshachangwa kwa ajili ya mfiwa, wanaanza kujadili kwamba kama imejaa imechangwa 100,000, tuchukue shilingi 60,000, hiyo 60,000 tukanunue vikombe na sururu kwa ajili ya kuchimba makaburi. Ni aibu sana hiyo. Haiwezekani mwananchi amefariki na sisi tumekwenda kumtolea rambirambi, alafu unakwenda pale unaanza kufanya vikao, na ukiwasogelea waliposimama wanasogea mbali, ukisogea tena wanasonga mbele, kwa sababu wanaelewa kabisa kwamba wanachokifanya ni uhuni na wizi kwenye rambirambi za wananchi.
Kwa hiyo achaneni na mambo madogo madogo haya, tunataka kwenda kufanya mambo makubwa. Wachagueni. Mnakumbuka mimi nilichaguliwa kwa mwenyekiti wa mtaa wa Uwanjani, nimefanya kazi kubwa. Niliamua kama mwenyekiti, nikasema kuanzia leo ninaamua kubadilisha na kuondoa manyanyaso ya wananchi na hakikisha mchango wa sekondari na shule za misingi kutoka shilingi 10,000 10,000 itakuwa shilingi 2,500. Mkuu wa wilaya akasema nitakufunga, nikasema ukienda mahakamani nitakushinda kwa sababu nasoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inayosema kwamba wananchi ndio msingi na ndio nguzo inayowapa inayotengeneza serikali katika nchi hii. Nikasema twende tukutane mahakamani. Akaja mkuu wa mkoa wa Kitosile, nikasema haiwezekani, fedha sitakupa, ninakwenda kuchangisha 2,500 na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanalipa 2,500 na fedha sitamkabidhi mkurugenzi, tuonyesheni eneo la kujenga jengo, tukajenga jengo kule. Jamani, Tunduma nzima wakaanza kutoa shilingi 2,500. Kwa hiyo mkituchagulia wenye vitu tulioletea, tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa, tunakwenda kuleta raha kwenye mji wa Tunduma, tunaleta furaha kwenye mji wa Tunduma, wananchi wote watafurahi, manyanyaso yaliyopo yataondoka haraka iwezekanavyo. Ndio kazi tunazokwenda kufanya. Ndugu zangu, nataka niwaambieni, ni lazima tuwe wakali sana katika jambo hili, na nataka niwaambie OCD, mji wa Tunduma anaouona huu mji wa Tunduma unahitaji kuongozwa na watu wenye akili sana. Mji wa Tunduma huu mnaouona, 73% ya bandari ya Dar es Salaam inapita Tunduma hapo. Tafsiri yake ni kwamba bandari ya uhai wa bandari ya Dar es Salaam ni Tunduma, si ndio jamani? Kwa hiyo kunahitaji mtu mwenye akili, mtu ambaye anaweza kuleta utulivu wa mji huu, kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu na amani inatamalaki. Kwa maana hiyo nataka kusema nini? Nasema uchaguzi wa kesho, ninaomba viongozi wa serikali, watu wa usalama, watu wa jeshi la polisi, muelewe kwamba Tunduma ndio lango la bandari, lango la SADC, lakini muelewe pia kwamba Tunduma ndio nguzo ya bandari ya Dar es Salaam. Kunahitaji amani na haki lazima itamalaki. Hakuna amani kama haki hakuna. Kwa yote haya lazima yaende pamoja, kuhakikisha kwamba wananchi wa mji wa Tunduma wanakwenda kupiga kura wametulia, wanatulia, wanakuwa huru. Leo uchaguzi wa nchi hii ukishakuja uchaguzi umefika, jana unakuta fikiri unakuwa unavusha madawa kulevya, utafikiri unawinda swala kwenye mbuga za wanyama, utafikiri magemu wanakufukuza kila wakati, unaumiza kichwa. Hakuna uchaguzi huru. Wagombea wetu wengi wameinguliwa. Angalieni kwa mfano, kuna wagombea wengine, kwa mfano mwana mdogo wangu Edo pale. Edo huyu hapa ni Mtanzania, amezaliwa Tunduma, amekulia hapa, ni mchezaji bora kwenye mji wa Tunduma hapa. Leo wanasema sio raia wa Tanzania, na mtendaji bila kutumia akili anakwenda kumkata hata bila kuelezwa vyovyote. Wewe umekata kwa sababu ambazo hazina msingi wowote, kwa sababu ya hofu na uoga wa kuingia kwenye uchaguzi. CCM hawawezi kuingia kwenye uchaguzi na Chadema bila kutumia hila, kwa sababu ni wepesi kama karatasi, na wakiingia uwanjani kwenye 18 zetu sisi tunawasafisha haraka iwezekanavyo. Wewe angalia, nenda kwenye mikutano ya CCM, mtu unakuta yuko kwenye mkutano akiongea kwa sentensi kamoja au nusu kwa sentensi, utakuta mimi Mama Samia oye, Mama Samia oye, utafikiri sasa. Watu wanataka kujua utakwenda kuwafanyia nini wanatoa Tunduma. Watu wanataka kujua serikali ya CCM miaka 5 wakati upinzani haupo wamefanya nini. Hawataki kusikia neno la Mama Samia. Kila mtu anajua Mama Samia ni rais wa nchi, si ndio jamani? Lakini wao wakiongea kidogo, Mama Samia oye, Mama Samia oye, utafikiri zezeta kabisa. Haiwezekani. Lazima tufike mahala tukatae uhuni wa namna hii. Lakini pia nimemsikiliza Silinde amezungumza mwenyekiti wa mkoa hapo. Hivi jamani, kinyago tulichokichonga kitatusumbua? Kinyago tulichokichonga kitatusumbua? Kwa sababu Silinde amekuja hapa, amelala nyumbani kwangu, alikuwa analala sebuleni. Nikitaka kutoka muda mwingine nafikiria kujikunja miguu yake, inabidi niahirishe. Na nikiamua kutoka anakunja miguu natoka, nikirudi. Tumemnunulia kaptula, tumemnunulia suruali, tumemwonyesha, tumemnunulia mafuta mazuri apate wananchi wamwamini, tumemsomea kwa wananchi, watu wakamtambua. Leo Silinde anasimama na tukosea adabu, anasema maneno yote mbele yetu. Tunataka kusema kinyago tulichokichonga wenyewe hakiwezi kutusumbua, mwacha wabwaje, lakini atakukuta. Lakini pia nimekubaliana Lakini pia nimekubaliana na usemi wa Waswahili. Waswahili wanasema maskini akishapata matako yake hulia bwete. Nimekubali kabisa. Kama mtu hawezi kukumbuka alikotoka, anachokitazama anatazama alipo. Mimi mnayeniona Mwakajoka hapa, ningetaka kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma kupitia CCM, ningekuwa mbunge mpaka leo. Nimeitwa na waziri mkuu na amepigia simu Mheshimiwa Magufuli, nimeongea naye nikamwambia Mheshimiwa Magufuli, mimi ni tofauti na wabunge wengine, siwezi kuhama nilikotoka ni mbali, siwezi kuondoa heshima ya wananchi nikafuta kazi yangu kirahisi namna hiyo. Nikasema siwezi. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Tunduma, maisha yangu ndani ya Chadema sio ubunge. Maisha yangu ndani ya Chadema ni heshima mlionipa na imani mlionipa. Nitakufa kwenye chama hiki, nitapambana mpaka mwisho. Ndugu zangu sote, twendeni kwa moyo mmoja. Hebu ndugu zangu wana Tunduma tuamke, twendeni kwa moyo mmoja, twendeni tukafanye kazi. Hawa watu wanaotutishia tishia barabarani, sisi wanazunguka, wewe chama tawala miaka 50, miaka 63, unaruhusu vikosi vya ovyo ovyo, una majeshi, una jeshi la polisi, una jeshi la magereza, una jeshi la wananchi, una JKT, alafu unakwenda kutengeneza vijana wa magurueni wazunguke na wapanga barabarani, ni kuchafua nchi yako. Ndio jamani, naikuta kujiamini. Sisi tuko tayari kwenye uchaguzi, tunahitaji amani yenye haki, hatuhitaji amani ya kupiga magoti wakati mtu anakuwekea moto mgongoni. Hilo jambo hatulitaki kabisa. Kwa ndugu zangu wana wa Tunduma, ninaamini kabisa kwamba tukubaliane kupambana mwanzo mwisho. Serikali ya CCM imeshindwa kutekeleza wajibu wake. Nyanda za juu kusini, karibu 90% ya wananchi ni wakulima. Leo wakulima wamepeleka mahindi NFRA, sasa hivi mwezi wa tatu hawajalipa pesa. Mwezi wa tatu hawajalipa pesa mpaka sasa hivi. Alafu Basha yuko pale, Mama Samia yuko pale amekaa. Nashangaa sana kama rais ameshindwa kukumbuka. Basha alikuja Tunduma hapa akawadanganya wananchi mbele ya rais kwamba atawalipa wananchi hawa watakaopeleka mahindi ndani ya wiki moja au wiki mbili atakuwa ameshawalipa. Leo ni miezi mitatu.